Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Twashukuru alhamdulillah, wenye kufunga Ramadhani imeisha na wenye kufunga sita pia wamemaliza alhamdulillah. Tumerudi tena kwa ukumbi wetu wa wiki alhamdulillah. Tushukuru Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Ndugu zangu, kwa kweli haya ni masikitiko makubwa sana ambayo yametokea katika jimbo letu la Pwani, hususan Kilifi County, ya kwamba sasa hii watu wanazungumzia kuhusu ndugu yetu Mackenzie. Ndugu yetu Mackenzie, watu wanazungumzia kuhusu ndugu yetu Mackenzie, lakini ndugu zanguni, kwa kweli yale mambo tunayoyaona yanayoendelea ndani ya Kilifi ni masikitiko, na jambo hili limetokea toka utawala ulioisha wa Uhuru Kenyatta. Nafikiri sote tunasikia kwamba alikuwa kwa bwana akitoka kwa bondi ya shilingi 10,000. Lakini leo tuangalieni ndugu zetu waliopotea ndani ya Mombasa kwa tuhuma za ugaidi. Kwa tuhuma za ugaidi. Hakupatikana na bomu wala bunduki, hakupatikana nazo. Lakini huyu mili yote 100 na impatikana katika shamba lake. Je, huyu amechanganya umma ya kwamba leo ati ufunge ukifa utakwenda kutana na Yesu. Sasa tumwangalieni huyu Mackenzie aliyechanganya watu ya kwamba ukifunga ukifa uenda kutana na Yesu. Hivi vifo ni vingapi waliofariki pale? Na tuangalieni hatari ya kwamba na kuna wengine nao watu wapoteze uhai wao, wapoteze mali zao kwa ajili ya bwana huyu ataka mamlaka Raila. Leo serikali tunahoji serikali ya kwamba na sisi raia, leo nyinyi mwachunguza Mackenzie, tunataka sisi pia mchunguze Raila Odinga, waliofariki kwenye maandamano ni watu wangapi? Kwa sababu huyu pia anafanya mambo haya kwa sababu naye wataka nini? Cheo cha kisiasa. Sio mwangalie huyu Mackenzie, hata Raila pia naye achunguzwe waliofariki kwa sababu ya maandamano ni wangapi. Toka Raila afanye maandamano mpaka leo waliopoteza uhai wao ni wangapi? Waliopoteza mali zao ni wangapi katika nchi ya Kenya? Sio tuangalie Mackenzie tu, la, hata Raila watu watoa uhai wao kwa sababu ya nini? Raila anachokitafuta hakijulikani, na leo watu wanapoteza uhai wao mpaka vijana wa university na wengineo, na tumeshuhudia jamii yake wengine wanauza mawe. Sasa je, huyu ni nani huyu? Raila mbona hachunguzwi? Sisi tunakuomba Bwana Kithure Kindiki ya kwamba Raila lazima achunguzwe pia na yeye, wale waliopoteza uhai wao wakati wa maandamano ni wangapi? Sio mchunguze Mackenzie tu, haiendi hivyo bosi. Lazima safari hii ukweli upatikane, kwa sababu sisi pia tuna uchungu, ndugu zetu walipotea katika nchi hii mpaka leo hawajapatikana. Mackenzie shambani kwake kumepatikana nini? Mauaji. Raila katika maandamano waliofariki ni wangapi? Tunataka tujue nao pia mtutolee idadi waliofariki wakati wa maandamano ni watu wangapi. Huyu pia na achunguzwe. Maandamano tumeona dunia nzima, maandamano huwa ya amani, watu hawaporwi wala hakuna mauaji. Lakini leo Kenya tena anatuambia amerudi kwa maandamano. Je, wewe raia wa Kenya uko tayari kutolewa kafara na Raila? Kwa sababu anachokitafuta Raila hakijulikani. Raila anachokitafuta ni mamlaka. Sasa mamlaka paka raia watoke watoe sadaka. Pili ama tatu, ndugu zangu, mimi nashangazwa na kiongozi aliyokuwa katika muhadhara wa Idi Baraza, Bwana Omar Mwinyi. Nashangazwa sana mimi sana, kwa sababu haya mimi niliyazungumza kabla Omar Mwinyi hajayazungumza, wala kiongozi yoyote wa Mombasa hajayazungumza. Niliyazungumza mimi katika klipu hii, mtandao huu, ndugu zangu, ya kwamba Wajomvu, Wachangame, Watangana na wao wanahitaji kuwa Government ya Mombasa. Kina Omari Mwinyi na Badi na Mohamed Faki tukawaita sisi kama jamii ya Wajomvu, Wachangamwe na tuliwaita. Walikataa kuja kwa sababu walikuwa kwa mahidiwa nyadhifa watapewa wawapatie jamii zao. Omari Mwinyi. Leo Omari Mwinyi wageuka kipindi yuwakejeli ndugu zetu wa Somali afanya leki. Omari Mwinyi hatukukuita sisi. Hatukukuita sisi na pia wako kai yuaja. Hatukukuita sisi. Badi Twalibu hatukukuita sisi. Mohamed Faki hatukukuita sisi kama jamii ya Wajomvu. Tuliwaita mukaona nyinyi mumepata. Na nafasi mulipata. Omari Mwinyi, nafasi yako uliopewa ya uwaziri ulimpatia nani? Badi, nafasi yako ya uwaziri ulimpa nani? Mohamed Faki pia na wewe ulimpatia nani? Machele ulimpatia nani? Sasa tungoja majibu kutoka kwenu, kwa sababu leo Omari Mwinyi anakejeli jamii ya Wasomali. Lakini mimi nashangaa, Jomvu tulichaguliwa waziri hawa hawa walumbani wa Somali, wao ni biashara, wanapopata nyadhifa wao uangalia jamii zao, lakini nyinyi kina Omari Mwinyi hamwangalii jamii zenu. Lakini mimi nashangaa ndugu zanguni, leo Omari Mwinyi yuwachanganya vichwa ndugu zetu kina Babangida. Na ndugu yangu Jaka tulikuwako sote katika vikao vyote tukiwaita kina Omari Mwinyi wakighairi kuja Jaka. Sasa nyinyi mwachanganywa Jaka na Omari Mwinyi, na haya masala Jaka tuliwahi kuwaita kina Omari Mwinyi na kina Badi wakakataa kuja. Na wako wazee wa Kijomvu tuliowaambia mpaka akatuambia watazungumza na Omari Mwinyi na nini, walikuwa wakija hawa. Kwa hiyo Omari Mwinyi, kwa mkweli, wewe una ajenda nyingine, lakini si jamii yako ipate nyadhifa za kazi. Hapana, Omari Mwinyi wala Badi wala Mohamed Faki. Mohamed Faki uliandika barua kwa gavana kwamba gavana hakufuata sheria, angepata kila sub county, kila county ingepata waziri. Ilifikia wapi? Ulitujibu tena wewe Mohamed Faki? Kwa hiyo jamii zenu nyinyi kina Mohamed Faki, Omari Mwinyi, Badi ndio mnazozifanya maskini, kwa sababu tuliwaita sisi kabla hajatokea haya. Lakini sisi tunajua ndugu yangu Omari Mwinyi una ajenda nyingine, si ajenda ya kuendeleza jamii yako. Wasomali wako sawa, wako sawa, wao hawashughuliki na nyinyi. Wao watakapopata nyadhifa huangalia jamii zao na jamii nyinginezo. Lakini nyinyi ndugu zangu mmejisahau. Leo ilikuwa kwa Changamwe Omari Mwinyi, Goshi apate uwaziri ulipinga. Goshi apate uwaziri ulipinga. Badi alikuwa kwa tuwe Mjomvu, Jomvu ukatuwekea hawa hawa ambao Omari Mwinyi yuwateta nao. Sasa Wasomali wana makosa gani? Hawana makosa. Na wao pia ni wazaliwa wa hapa hapa Mombasa, wengi wao ni wazaliwa hapa Mombasa. Jomvu tuko nao wamezaliwa hapa. Je, huyu tuliwekewa waziri Jomvu, yuakaa Jomvu Badi? Huyu waziri tuliotuwekewa Jomvu Badi, yuakaa Jomvu huyu waziri? Tuweni wa kweli. Na mimi nawapongeza jamii ya Wasomali. Tena nawapongeza sana. Omari Mwinyi ana ajenda nyingine, si ajenda ya watu wao kupata kazi. Hapana, hapana, hapana. Na mimi nawaambia kina Babangida na mzee Jaka na mzee wa Kichangamwe kina Istanbuli, Omari Mwinyi atawatetesha na Waislamu wenzenu. Omari Mwinyi atawatetesha na Waislamu wenzenu, kwa sababu haya tulimwambia sisi Omari Mwinyi ya kwamba kuna jambo kadha kadha. Wameshindwa hata na Mishiboko. Mishiboko alipatwa nyadhifa, alipeleka dadake, lakini Omari Mwinyi jamii yake yenyewe iwaipiga vita. Badi jamii yake iwaipiga vita. Hawa watoka nchi gani hawa kina Badi na Omari Mwinyi na Mohamed Faki? Tuweni wa kweli bana. Hawa wana ajenda nyingine kina Omari Mwinyi. Mimi nakwambia ndugu yangu Babangi, nakuona wewe uko mbele mbele. Omari Mwinyi atakuletea matatizo, kwa sababu haya masala tuliwahi kuwaita wakakataa kuja. Leo yuarudi kinyume nyume Omari Mwinyi. Awache urongo wake Omari Mwinyi. Ana ajenda nyingine ambayo sisi kama jamii ya Wajomvu na Wachangamwe na Watangana wametusahau hawa kwa sababu ya matumbo yao. Leo wanakuta mambo sio ndani ya county government. Jamii hizi zinabaguliwa ndani ya county government ya Mombasa, wanadimotiwa. Na haya alikuwa nikiyasema, mbona kwa hawasemi Badi na Omari Mwinyi?
Waache urongo wao, warongo. Kwa hiyo Omari Mwinyi ndugu yangu, Omari Mwinyi ndugu yangu, twakuonea 18 kama vile alivyosema mzee wetu Gachagua, twakuonea 18. Una ajenda nyingine, lakini sio Wasomali. Wasomali twashukuru, tumeishi nao kwa uzuri, tumeishi nao kwa uzuri, wameoa wametuoa, tumewaoa wametuoa, lakini huu mchezo unaokuja nao Omari Mwinyi hautufai sisi kama jamii ya Wachangamwe, Wajomvu, Watangana, hautufai. Njoo na ajenda nyingine, lakini nafurahi sana na ajenda ambayo anakuja nayo kina Istanbuli na ndugu yetu Babangida na kina Jaka. Hii ajenda lazima tulete msukumo miaka 5 inayokuja. Sasa hawa watu wameanza kuzunduka kina Omari Mwinyi, kwa sababu alikuwa kwa Omari Mwinyi ampe uwaziri ndugu yetu Goshi. Jomvu alikuwa kapatiwa Mjomvu kule, Watangana wapewe pia mtu wao. Lakini hao watu wamefeli pakubwa, kina Badi, kina Omari Mwinyi, Mohamed Faki. Leo alikuwa tuambia ameandika barua kwa gavana, iko wapi? Ndugu zangu, ni masikitiko, viongozi tulionao ndio niliwaambia hawa wa kucheza vugo hawana haja na watu wao, watu wao wawe maskini wawapigie magoti. Mmeyashuhudia Omari Mwinyi aliyosema katika hili baraza, hii ni ajenda yake. Sisi tunawaambia ndugu zetu wa Somali, mko sawa na mko sawa kutetea haki zenu ndani ya Mombasa, mko sawa. Kitu chingine ndugu zanguni ni kwamba kuna hatari kubwa sana ya county government ya Mombasa kusema wanataka kuanzisha mradi, watoto wengi wako nyumbani hawaendi shule wajirejista. Huu ni unafiki kwa governor, kwa sababu walitoa pesa za basari, hawajatoa pesa. Raia wakahangaika kujaza mafomu ya basari, mpaka leo watoto wako nyumbani. Leo kuna pesa zimetengwa ndani ya county government kupimwa ati watoto wapate kwenda wapi? Tuition. Nisikizani kwa makini, huu ni mradi pesa zinataka kuliwa ndani ya county government ya Mombasa wa elimu, kwa sababu elimu hii kama kweli ingekuwa inajali elimu, vijana wote waliobaki nyumbani wangelienda shule. Lakini leo vijana ni form 4 bado wako nyumbani, wameshindwa wazazi wao kipesa. Kwa sababu ya nini? Wazazi wawe watumwa wao. Leo gavana huna haya, waeka pesa hati za tuition, watoto kwa nini hawaendi shule? Elimu ni hii. Kwa hiyo jamanini, hatari ndio hiyo. Kitu chengine ndugu zanguni, ndani ya Mombasa tunawaambia kina Arub Khatri, kina Omari Mwinyi, kina Mishi Mboko, tunawaambia wewe ndugu yetu Arub, kwa muda wa miaka 10 kitu gani umefanikisha ndani ya Mombasa? Kama miundo misingi imekushinda, jamii zinaangamia wakati wa mvua, drainage mumeshindwa kuzijenga tu. Leo gavana anatuambia kuhusu ati waliojenga kwenye maeneo ya maji wavunje. Waliotoa approval ni kina nani? Francis Thoya alipokuwa kwa waziri wa ardhi, muulize Francis Thoya akompensate hawa. Leo kuna ndugu zetu wengine wanataka kujenga maeneo mazuri mpaka watoe pesa ndio wapitishiwe approval. Mheshimiwa Abdulswamad, kuwa mkweli ndugu yangu wewe, kuwa mkweli. Leo ndugu zako unawadhulumu milioni 3 milioni 4 kwa sababu approval. Leo angalia athari mlioiweka ndani ya mji. Ndio nikakwambia Mheshimiwa Abdulswamad, huu mji mnaotaka kuritadisha, mshauritadisha kwa sababu leo angalia tena mwajifunga wenyewe nyinyi kwa nyinyi. Mheshimiwa Abdulswamad, Omari Mwinyi, nyote mwajidhalilisha kwa sababu jamii zenu hata kuzipatia kipaumbele katika county government hamuwataki. Ndio haya Omari Mwinyi anayolumba ati oh, hatupati nyadhifa kwa kaunti. Kwa kaunti na walipatwa wadhifa upateke jamii yako waziri, mbona kupeleka Goshi? Wewe Badi hukupeleka jamii yako, utupeleka jamii wale wale Omari Mwinyi anaowataja. Tuweni wa kweli bana, na tuna listi. Tuna listi. Mimi nangoja Omari Mwinyi anijibu ama Badi anijibu, nitamwambia yoyote. Yote haya niko nayo, tuko nazo katika nakala. Na haya alikuwa tunayajua sisi. Kwa hiyo huu ni ujumbe na utoa kwa ndugu yetu Omari Mwinyi.
Wewe una ajenda nyingine, lakini si ajenda ya ndugu zetu wa Somalia. Tumeishi nao vizuri. Wewe tuambie malengo yako nini Omar Mwinyi? Kama ni watu wachangame kupata kazi, ni wewe ndio umezuia. Ungalimpatia Goshi kwanza kwa waziri. Badi nani mjovu uliomweka kama waziri ama chief officer ni nani? Lakini twashukuru utawala wa marehemu Kajembe, Changamwe, Jomvu walifaidika sana na utawala wa Kajembe. Hakubagua wala hakufanya nini, alikuwa akipeleka vijana makazi. Omar Mwinyi mpeleka vijana wangapi? Jomvu, twamshukuru ndugu yetu Kipara, Mohamed Mzee, Hussein Khalid wa Jomvu Kuu aliyekuwa MCA, former MCA Hussein Khalid, Mohamed Mzee, Ramadhani Seif Kajembe, wote ni marehemu hawa. Hawa waliondoa vijana wengi sana kuwapatia kazi ndani ya Jomvu. Je, ndugu yangu wewe Badi, umepeleka vijana wangapi kazi kuwakomboa? Mwisho uwakimbia vijana ndani ya Jomvu. Vijana wameingilia mihadarati na nafasi za tupata. Alhamdulillah. Sisi ndugu zako wengine hatuna kazi, mbona utupeleki? Kwa hiyo tuna mengi tutasema safari hii tutasema. Leo dada yetu Mishi Mboko ampeleka dada yake, familia yake au watia katika county government. Na hivi ninavyowaambia, Base Titanium ya Kwale, Mishi Mboko apeleka familia yake Base Titanium kule Kwale, apeleka familia yake. Hapeleki jamii nyingine kule Likoni, apeleka familia yake kwa makazi Mishi Mboko. Base tuna data. Kwa hiyo nyinyi kina Badi zungukeni tuna magari na Omar Mwinyi, mkituona sisi wajinga. Sisi tutawasoma nyinyi, tutawaangalia. Lakini leo muko, kesho hamuko, tutakuja kana nyinyi mitaani hapa. Leo muko, kesho hamuko mamlakani nyinyi. Tutakuja kana nyinyi hapa. Mtatuambia siri zote ambazo mkifanya kule. Lakini ni masikitiko viongozi kama Omar Mwinyi, kiongozi kama Badi, kiongozi kama Mohamed Faki, jamii zenu mnazinyima fursa haki zao. Lakini leo angalieni Mungu anavyowafedhesha. Mungu anavyokufedhesha Omar Mwinyi. Leo nasema ati jamii zenu hazipati nafasi za kazi. Nyinyi ndio mnaozuia jamii zenu kupata nafasi za kazi. Kuna kijana wa Kimaunguja amesimamishwa na Mheshimiwa Abdulswamad kazi ya planning. Na hii nilisema hapa. Mmechukua hatua gani wewe Omar Mwinyi, Badi, Mohamed Faki? Ndio mnakwambia nyinyi mwafanya jamii zenu ni watumwa wenu. Badi, Omar Mwinyi, Mohamed Faki, kuweni wa kweli. Sasa mtaumbuka. Mtaumbuka. Leo Jomvu wa vijana wameingilia mihadarati. Changamwe, tena vitoto wa Kichangamwe. Vijana wakitangana. Ndio mimi nashukuru Babangida na ndugu yangu Star na ndugu yangu Jaka, mwamko mtakaoleta tulusisheni, tulete mwamko ndani ya Mombasa. Mimi nawapongeza sana ndugu zangu, lakini msijiingize masala ya Omar Mwinyi, atawapaka matope Babangida. Babangida, Omar Mwinyi atakupaka matope kwa sababu ako na ajenda nyingine. Muulize, hatukuwaita hawa, tuliwaita lakini nini? Wakatudharau. Kule wamegonga mwamba, leo wanalalamika. Oh, Omar Mwinyi, mimi nakushangaa. Mwisho kabisa ndugu zangu, maandamano siku ya Ijumaa, tumepanga siku ya Ijumaa ndani ya Mombasa kudai haki zetu za kimsingi kwa Mheshimiwa Abdulswamad. Kuna mambo kadha wa kadha alituahidi, hatujaona hata moja akilifanya, ya kwamba ghost workers, pending bill, kuna mambo mengi, lakini tunakamilisha siku ya Alhamisi inshallah tutawatangazia Jumatano maandamano ya amani ndani ya Mombasa County. Hii tunawatangazia. Sisi pia hatuogopi. Sisi pia hatuogopi kwa sababu tuliona msukumo mkubwa sana wa Raila Odinga, na sisi tunataka kuleta msukumo ndani ya Mombasa. Inshallah Jumatano tutawatangazia maandamano ya amani ndani ya Mombasa kudai haki zetu za kimsingi kwa Mheshimiwa Abdulswamad. Sisi hatuoni natija kwa sababu Leo kaunti pesa nyingi zimefujwa, Mheshimiwa Abdulswamad anatufanyia mchezo. Hii tumekataa ndugu zanguni. Safari hii mtajua kwa Mombasa heshima yake itarudi. Na sisi, na mimi niliwaambia tukimpatia Mheshimiwa Hassan Sarai uongozi madhila haya hatungeyapata. Lakini mkaghilibiwa na kina Harub ili wafiche mambo yao. Na haya, mkazi wa Mombasa, soma masomo miaka 10. Tumefaidika na nini? Hatukufaidika na chochote, bali vijana wanazidi kuwa mazombi mazezeta. Naambieni leo ndani ya Mombasa vijana ulaji unga umepungua kiwango gani? Haujapungua ulaji unga, bali twaekewa viongozi ambao hawawezi kutuletea natija ndani ya Mombasa. Haya ndio matatizo. Haya ndiyo matatizo. Na mimi nalani pakubwa ndugu zangu mabaharia, mkutano wao ulipovurugwa ndani ya holi kwa kuchaguana wao kama mabaharia kwa chama chao, lakini tunaona kuna mkono wa mwanasiasa. Leo tunaambiwa wavuvi watanufaika na viboti. Zile pesa zilizotolewa wakati wa Uhuru Kenyatta wa Blue Economy zimeenda wapi ndani ya Mombasa County? Zimeenda wapi? Mheshimiwa Abdulswamad, hizi pesa zilizotolewa utawala wale Hassan Joho wakati wa Blue Economy, hizi pesa zimeenda wapi? Na wewe Spika Harub Khatri wako ndio mlipitisha hizi pesa, ziko wapi? Leo ati maandamano ndugu yangu Hassan Joho, ukisema saa 12 9 sasa hizi pesa ziko wapi Harub Khatri? Na wewe ndio spika wa bunge la kaunti ya Mombasa. Kama wewe humnyang'anyi huyu mwananchi wa Mombasa County. Na hivi ndugu zanguni tunawaambia mjitokeze kwa wingi tutakapoitisha maandamano ya amani ndani ya Mombasa County. Sisi tunasema Raila Odinga achunguzwe kama vile MAKENZI. Raila Odinga yale anayoyafanya kwa maandamano ni kama MAKENZI, kwa sababu kuna ndugu zetu wamepoteza maisha kwa sababu ya Raila Odinga apate mamlaka. Huyu MAKENZI naye wataka nini? Kwa hiyo serikali, ujumbe huu tunautuma ya kwamba sisi tunaomba kama Wakenya wapenda amani, Wakenya wapenda amani, masala tuliyoshuhudia Kilifi County ni mazito, na masala ya maandamano ndugu zetu kupoteza uhai pia tunayakemea, ya kwamba Raila Odinga ndani ya Kenya achunguzwe kwa sababu mauaji yanayotokea katika maandamano ni mengi mno. Mbona jana watu hawakufariki? Mbona leo watu hawakufariki? Hakufanya maandamano? Kwa hiyo tunawaambia ndugu zangu, tunataka hesabu wanaofariki kwa sababu ya maandamano ya Raila Odinga, na wale wote waliopoteza mali zao lazima Raila Odinga awalipe hawa. Ng'oa mti panda mti.